Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni Februari 19 mwezi wa pili mwaka 2024, siku ya Jumatatu, ikiwa zimepita ni siku chache tu mara baada ya mechi mbalimbali kuweza kumalizika. Ni mechi za ligi kuu soka Tanzania bara ambapo taarifa imeweza kutoka kupitia kwa bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo umeweza kutoa taarifa ya kuweza kutoa adhabu kwa vilabu mbalimbali. Mojawapo wa klabu ambayo imeweza kupigwa faini ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya Mzizima Derby, ilikuwa ni Simba Sports Club dhidi ya Azam FC ambapo kocha msaidizi wa klabu ya Simba Selemani Matola na kocha wa viungo wa klabu ya Azam FC Jean Laurent wameweza kufungua michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuongoza vurugu zilizotokea dakika chache kabla ya mechi kumalizika ya mchezo huo wa Mzizima Derby uliochezeka kule jijini Mwanza, na jambo hilo ambalo lilisababisha waonyeshwe kadi nyekundu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 45 ibara ya 2 kifungu cha pili hadi cha 11 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini pia klabu ya Simba imeweza kutoza faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa za maji kiwanjani wakati na baada ya mchezo kumalizika. Mchezo huo wa Mzizima Derby ilikuwa ni kati ya wenyeji wao Simba dhidi ya Azam FC na mechi ile ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Lakini pia klabu ya Simba imeweza kutoza faini tena ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuingia kwenye eneo la kuchezea kwa maana ya pichi baada ya mchezo wa Mzizima Derby kumalizika na mkutano wa wanahabari ukiendelea kwenye uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Hivyo ndivyo ambavyo klabu ya Simba imeweza kutoza faini ya shilingi milioni 1, huku pia kocha wake msaidizi Selemani Matola akifungiwa michezo mitatu mara baada ya adhabu hiyo ama sababu zilizotajwa katika taarifa iliyotolewa na bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB, Tanzania Premier League Bodi mara baada ya mechi hiyo kuweza kutamatika katika mechi ile ya Mzizima Derby ambao walikuwa wenyeji ni Simba dhidi ya Azam FC. Mimi naitwa Official Moto Msemaji, ni follow kule Instagram kwa jina moja la Official Moto Msemaji, lakini pia nenda kule Instagram tufollow kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.